Ilikuwa imeandikwa A. Na huko ni D. A153 N na D minor. Ona KCA akaenda. One day akakuja hakuli. Kamuuliza, tumeambiwa mtihani utatoka lini? Sijui, Thursday.
Na nĩndaigua ndirĩ na hinya wa.
Wakati mtihani ulitoka, akanirushia matokeo kwa simu. Everything was A. A, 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 A. Amekusubua. Finally. Kalebu ako huko huko. Ego huko. Ekuo Kalebu. Teka ũguo. Ndarĩ kuo ũyũ. Ekuo. Ekuo. Ndiye huyo. Huyo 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 daktari huyo mnaona. Huyo ndio doctor amesimamia Chuka Hospital huyo. Huyo ndio alinisumbua nikasikia ningũkua. Nilisikia kama nitakufa. Ndaiguĩte nĩngũkua. Mpaka nikambadilisha shule. Nilisikia nĩngũkua rĩu. Nikasema leo tutapigana. Mungu akaniambia, "Why don't?" Nilizungumziwa tu tukitoka fellowship, woi ndukagerie. Ni guthukia. Ni guthukia makiria. Nikasema masomo yake imefika mwisho, ndikureha keki. My partner akaniambia usimwachilie. Songa naye, tafutia shule. Nikatafutia, nilikuwa nalipa secondary 5000. Hata ingine sijui per term. Kule nikaenda nikalipa 110,000. Can you imagine? Kumbe Mungu anampeleka training. Alipoenda pale, wacha nikwambie, alipoenda pale akakuta watu wamefanya syllabus ya form 3 wamemaliza, na yeye anaingia nini? Form 3. Sasa wanasoma syllabus ya form 4. Akaambiwa sasa zile subject ulidrop huko utazifanya tena. Utazichukua na ulidrop form 1, utafanya namna gani? So ikabidi sasa awe anapewa remedy ndio angalau, lakini watu ambao wamemalizana na syllabus ya form 3 na wewe unaingia form 3 utawashikia wapi? Praise the name of the living God. So wakati hiyo mambo ilifanyika, sisi tukaenda kumtembelea. Na tulipoenda kumtembelea na mama yake nikamwambia, ujue mimi ndiye masikini hapa. Unaona ile kangari? Oh. Nini mutheni? Hata tulikuwa tunachelewa tukitoka kwa kanisa tunakuta already alipewa chakula. Tunamwambia ulipewa nani juice ya Del Monte? Kati huo tunaenda na chai. Na wanaenda na nini? Na mikeka. Wanaenda na gas, chakula kinapikiwa pale, kuna mabadhi huko. Nakwambia woniwe jashe na wagiwe matarania. Tunakuta already ameshiba, lakini kwa sababu ya heshima anakula tu yetu. Just imagine. Alipofanya mtihani na wao na wakawekwa kwa notice board. So tukaenda na tukaangalia matokeo. Nikamkuta alikuwa namba ya mwisho, alikuwa 153 out of 154. Ni wadhira. Mahali sasa ulikuwa umebaki pisha. Nikauliza Mungu, kwani kunaendaje? So I came back home so much discouraged. Nilipokuja Mungu akaniambia hivi. Kaniletea faili yake. Nenda uone faili ya mwana wako. Wile Ngai nionyeshe faili ya mtoto wangu. Katika ulimwengu wa kiroho. Ilipoletwa ilikuwa imeandikwa A. Na huko ni D. A153 N na D minor. Ona D plus. Second term akapata C plus. Third term akapata B. Unaona sasa? Wacha waingie form 4. Wakafanya mtihani, wakafanya, wacha apike hata zile alikuwa amedrop akazichukua. So wakati huo ndio walimu walikuwa wamegoma zaidi. Nikamwambia enroll for a computer course short hapa KCA, akaenda. One day akakuja hakuli. Kamuuliza, tumeambiwa mtihani utatoka lini? Sijui, Thursday. Na nitaigwa ndio na hinya wakoria. Mungu akaniambia mwambie akule. Nikamwambia eat and drink. Unasikia? Because you have done. Mungu akaniambia unakumbuka ile faili? Ndio hiyo. Nikamwambia you have an A. Lakini sijui kama ni minus au ni A stand. Wakati mtihani ulitoka, akanirushia matokeo kwa simu. Everything was A. A, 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 A. Yes. Na kwa hiyo akaingia kufanya medicine. Sasa ndiye huyo. Kama ningemtupa kungeendaje? Ningerusha maji, bath water na tauro. Rĩrĩa waigua mũndũ oya mwana na tauro tũthiĩ, nĩamenyaga ũrĩa aikaga. No kue kila kĩ.
Is still alive. Can you say ya kwamba mtoto wangu hajapotea? His or her dream are not dead. The vision concerning your child is not dead. Alisemaje? I'll go and see him before I die. Kabla haujakufa. Listen to me. Kabla haujafanya nini? Kile kitu ambacho ulifikiria kimeenda, utakiona tu na macho haya.